Simba
Sio wacheza na Botswana makirikiri waliokuja wakampiga tatu hapo Simba kwenye mvua mvua anarudisha. Yaani baada ya goli tatu anakuja kutolewa kwa kanuni. Kipindi kile kuna Morrison, kuna nani?
ndio nachokikumbuka hicho kwa mara
Sio nakikumbuka mimi nimehifadhi vitu vingi. Mimi nimehifadhi vitu 800 duniani mpaka kila kitu kiko hapa.
800 tu.
Tutamuua huyu, tutamuua.
Bilioni 8. Kwa hiyo kitu nataka nikiseme ndugu waandishi wa habari, Uyanga nikiutoa Simba nafunga goli hili. Wote tunaingia robo finali. Mimi hata nikikutana na Mamelodi Sundowns Yanga na bomoa. Niko safi. Kikosi changu kiko vizuri na viongozi wenye akili timamu na Pacome. Nina Gwadu. Niko vizuri. Unamjua na muongelea nani? Niko safi, yani kikosi changu kiko vizuri kabisa.
Uko safi baada ya kufungwa jana.
Nimefungwa mimi naweza nsiumie sana kwa kuwa timu iliyonifunga ni timu kubwa ina makombe 12, ni ya pili duniani kwa kuchukua makombe. Nimeumia, lakini nikija ni mfano kama wewe unapigana katoto miaka mitatu. Yaani maana kwamba mimi siwezi kuumia sana, lakini ningefungwa na vitimu vidogo ningeumia. Nimefungwa na Ahly na penyewe 90 na 85 alinipiga chuma 5 pale kwake. Kanifunga kigoli kimoja kibahati. Kwa hiyo mimi siwezi kunani sana.
Kufungwa jana goli moja ni la bahati.
La bahati kabahatisha. Kwa kifupi da Yanga Afrika kwa sasa niko vizuri. Hapa nimesurunai. Nimeenda kule kanipiga kimoja penyewe kibahati bahati. Kwa kifupi mimi ni mkubwa Yanga. Ukiongelea timu kubwa Afrika au duniani Yanga mwachi. Hiyo ukiongelea vitimu vidogo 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 viko kule, Simba nawekwa. Kwa kifupi ndio hivyo. Wana Simba goli mtalipata, ila ni hili ni moja. Nendeni kwenye vibanda vya video jaa, njoo mkajaja uanza Simba kokote pale na wapa imani.
Lakini uwanja utajaa ukiangalia kwa sasa hivi mpaka sasa hivi.
Simba kikosi chao wakiamini. Watu wataingia kama na sikosei, wataingia watu 7,000 tu.
Leo.
Kwa kuwa hawana imani ya kikosi chao, kwa kuwa wamesuru kule. Ila kwa dua yangu
Utalinganisha na nyie ambavyo waga mnafanya.
nini? Yanga tunaingia mpaka sisimizi, yani Yanga tunakuwa kama sisimizi humu. Yani ali kama sema weka Pacome haya, Chris Brown ana Pacome. Jay-Z aliweka Pacome. Kila mtu maprichi mimvi mimvi, kila saa mimvi mimvi. Mpaka Obama anaweka Pacome.
Unatoa lini hiyo ya kwako?
Hii mpaka ligi ishe. Labda Pacome ashuke kiwango ndio tutatoa, lakini yuko yuyu. Pacome Pacome. Mimi hapa mnavyoniona napata uraji kuweka Pacome. Yaani hapa mimi napata hela, nakutana watu wa Yanga tu wananipa hela Pacome. Pacome. Yaani kama wewe unataka kupata maisha weka Pacome, watu watakupa hela watu wa Yanga. Pacome Pacome. La sana. Kwa kifupi mimi nashukuru. TV gani?
Ya 15,000.
Ya 15 TV nzuri inafurahisha, tunaifuatilia tu, wanaifuatilia wa Afrika. Naomba izidi kuwa kubwa na Mwenyezi Mungu awabariki. Alhamdulillah. Ni ya pili kwa kuchukua makombe. Nataka niongee point. Hiyo point naomba muisevu, Uyanga naweka pembeni. Naongea kama Mtanzania. Leo kama Simba, mimi binafsi. Mimi so kusema uchezaji wa Simba.
Wewe tamka na majina yako na cheo chako.
Mimi binafsi. Mimi naitwa Baba Rabiat. Mimi binafsi Simba nampa goli hili. Leo Simba anafunga goli hili. Mimi kama mimi Simba anafunga goli hili. Anaingia robo finali kwa kuwa hii ni klabu bingwa. Nikisema ni Simba anaitangaza nini? Nchi. Ila sio mengi. Simba akifunga goli kuanzia 2, ndugu mwandishi wa habari, washabiki wa Simba popote wataponiona wanunue mayai visa. Kila mtu matano matano, waniweke katikati ya barabara, wanipige mayai visa, na serikali ya jamhuri ikifika pale isingilie. Kama
Kamanda njoo, kamanda njoo, njoo.
Simba atashinda mechi zaidi ya 5.
Njoo, njoo kamanda. Umesikia kauli yake anasema, hebu njoo. Umesikia? Umesikia anachokisema?
Nimesikia.
Kasemaje?
Yaani Simba akishinda goli mbili. Akishinda goli mbili akamatwe huyu, tumweke katikati ya barabara. Apigwe mayai visa.
Bwana tumekubaliana hapa wote.
Tumekubaliana.
Sasa njoo ustazi shahidi. Ana shahidi wengine njoo.
Na serikali isiingilie.
Na
Na serikali ikifika pale ikikuta watu wamejaa isiingilie. Kama Simba atashinda goli kwanza 2, Simba anaingia robo, na kwa mamlaka yangu sio wao. Mimi ndo naamua kuwapa goli. Watafunga goli hili. Na serikali ya jamhuri ikiona napigwa mayai visa isiingilie. Nunueni mayai kuanzia sasa, au niweke kinyongeze, wanunue na viwembe wa chane chane, wapige mayai visa, wapige mayai visa paka iwe basi.
Bwana leo vipi kwanza?
Leo tunashinda 3.
3. Uko tayari kumpiga mayai visa?
Niko tayari.
Yeye anasema ameshinda moja tu.
Tunashinda 3-0.
Lakini Jwaneng Galaxy wanasema kwamba wao wamekuja kuchukua alama hapa.
Hawawezi kuchukua. Hawawezi. Uwanja kwa Mkapa hatoki mtu. Tunamfunga hizi.
Goli 3-0.
Nini kinakupa jeuri? Unajivunia nini?
Mimi najiamini na kocha bora na wachezaji bora. Wana fitness vizuri. Na Enonga, na Baka. Nasikia na kila Chama naye. Chama leo ni fondo.
Wewe una watu yani.
Na watu wa kazi wa kufanya kazi ile na Saido najiamini.
Sasa shughuli imeisha hapo au?
Huyu hapa anaongea wachezaji, lakini wachezaji waje. Saido na miaka 40. Chama kaisha. Kanuti ubongo umeshachoka mpaka anywe maji mengi. Lakini da Yanga Africa ndio na wachezaji bora Afrika. Nani Aziz Ki na miaka 15. Nani Aucho na miaka 13. Gwede ndo kidogo tufungwe mwanafunzi yule na miaka 13. Sasa ukiongelea Yanga unaongelea Real Madrid, Arsenal, Simba, Mtibwa. Wewe hapo mechi ni kwa ajili yangu mimi ndo ninaamua kukupa ushindi wa goli hili moja. Mimi ndo ni kwa mamlaka yangu. Simba nafunga goli hili moja kwa ajili ni mechi za klabu bingwa. Siko umenielewa?
Nini wewe shamba jana umetokea nini?
Simba anashinda goli.
Wewe kamanda, wewe vipi?
Jana umetokea nini jana kichwa?
Hebu wewe njoo, wasema.
Oi, jana kimetokea nini kwako? Kimetokea nini mbona leo unaongea? Kimetokea nini jana?
Nimefungwa na bingwa. Nimefungwa na bingwa.
Mbona mmoja umefungwa ile wewe?
Huyo ni bingwa wa Afrika ya Ahali.
Galaxy ndio timu inayotoka kusini mashariki mwa jiji la Gaborone, ndio kilomita 60 kutoka yalipo makazi ya hawa Jwaneng Galaxy. Hawa ndio wanaochimba dhahabu ghali zaidi kuwahi kutokea duniani, ndio eneo lenye maximum security, eneo linalolindwa zaidi, ndipo maskani ya Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy 2021 tarehe 17 kama sikosei, mwezi wa 10 tulienda kucheza kule kwao, tulienda kushinda magoli mawili ya John Raphael Bocco. Tarehe 24 ya mwezi wa 10 2021, hiyo hiyo wiki moja kabla mchezo wa kwanza, tukaja hapa Benjamin Mkapa. Goli la kwanza la Lali Bwalya yakatufanya tuwe magoli matatu. Akaja mtu mmoja anaitwa Ludat Wendre Shalobalo huyo wa Kinamibia alifunga magoli mawili. Baada ya goli la tatu ambalo lilikuja kuzima ndoto za wanasimba, ni goli ambalo lilifungwa na beki yule Mudaziwa. Mechi ya leo mimi naichukulia ni mechi ya kisasi, kwa sababu ukiangalia hatua ya kutoka,
Kisasi hasa ni kwenu au kwao?
sisi tunatakiwa tulipize kisasi. Kwanza walishawahi kututoa kwenye hatua ya kutoka hatua ya kwanza kwenda katika hatua robo finali. Ni mechi ya mwisho kama hii ya ambayo mechi imebeba matumaini yetu.
Mnaihitaji
Mechi tunahitaji sana, nakwambia Memo, baada ya mechi hii hapa ya leo, baada ya dakika 90 za kuisha kwa Benjamin Mkapa, nadhani Umoja wa Kimataifa wanaweza wakatuzuia tusifanyie mechi tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaenda kufanya unyanyasaji wa haki za binadamu. Leo tunaenda kulipa kisasi. Kocha wake umeona kabisa, wameenda wametupigia kelele sana. Kocha ameongea maneno ambayo yanaonekana sio ya kimpira. Amesema kama tunataka tulipe kisasi
kwa wananchi, hapo ndo amewachokoza.
tuanze kwa hapo ndo ametuchokoza. Alafu kiangalia tena na wadogo zetu ambao sisi tumewalea kwa mikono yetu, na wao pia naona kama wanatuchokoza. La Memo, ndoto sio ile ambayo unalala unaota alafu ukistuka unaendelea kulala. Ndoto ni ile ambayo hata ukilala unaota kama umekufa. Ndio kitu ambacho kitawatokea leo Jwaneng Galaxy hapa. Mechi itakuwa ni ngumu sana.